So there are this type of friends wenye wanatakanga opinion yao ndio iwe inamatter sana, yaani kitu yote ambayo utawaambia kwao I make sense. Yeah? I know most of you have this kind of friends yenye ukimwambia ukuje na idea yako yenye listen, ai mi nimefikiria nataka kufanya course, nataka nichukue loan nifanye course, then if, at least nikuwe na papers nifanye this and this and this. Watakwambia wewe hiyo si idea poa. Hii utafanya hiyo course na ukose kazi itakuramba. Yaani yeye kila kitu kwao ni kurambwa tu kurambwa tu kurambwa tu. Hakuna uambie ni aje mazee nataka nibuy mshake mtaani ni hata at least nikuwe na pia mimi naona kitu. Watakwambia saa hizi unaona venye kunaenda utarambwa. Yani hakuna idea ambao wanachukuanga in a positive way. Hakuna hata umwambie ni aje, nimepata morio saa hizi huku. Mazee naona kama tunaweza anza kutushikane tuanze life. Watakudiscourage vibaya sana. So I usually see understanding this kind of people wanakuanga tu na always negative attitude. Yani hata biz yako unaweza anzisha tu biz tu kidogo hivi, hata uweke tu online hapa, hata unauza maviatu, unauza mapanti, unauza nini apart from Rosecoco. Hao watu always hawananga positive vibes kabisa. This kind of people sijui nini, sijui aga screen yake imehang the moment anafanya content yako, screen yako imehang, lazima hawezi kuscroll next to next chapter ama next content, lazima tu comment kwa hiyo yako, lazima tu andikange tu upuzi. I have never understood this kind of people. Ni nini nawasumbuanga? Hebu mtu aniambie ni nini nasumbuanga, kwa sababu sijui ni wivu, sijui ni ujinga, sijui ni nini, kwa sababu kama umeona wewe ulijaribu kuuza viatu online ama nguo ikakushinda, mwingine anajaribu, kwa nini umpatie tu word of encouragement, mwambie mama, hata mimi yangu ilikuwa ngumu, but wewe sijui market reach yako ama watu ambao unadeal nao maybe inaweza kuwa successful. Simple. Ama kama una kitu ya ku encourage mtu, nyamaza, scroll to the next one. Kama we ni video za kutwerk, watu wakitwerk na unapenda, enda kwa hizo. Kama ni video za kunyongeshwa, enda kwa hizo. Usikuje kudiscourage mtu kwa vision yake. Mtu ako na vision, mtu atakufanya kitu hata kama atafail. You know, kufail ndo una learn. Ukifail ya kwanza, ukifail ya pili, ndo una learn, unakuwa strong, you come back better. But usidiscourage mtu kufanya kitu ambayo roho yake inataka, passion yake inataka, for the sake of wewe ulifail. Kama wewe ulifail, si kila mtu atafail. You know, there are some people hapa wenye wewe utakuja na business idea yako uambie ni aje majamaa, mimi nataka mnisupport hii na hii na hii. Hiyo ni kama umemwambia yeye personally akupatie pesa uanzishe hiyo biashara. Yaani vile atakuandikia kitu hivi. Saa hizo atakuandikia venye yeye anajua this kind of businesses hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye hajawahi tuposti hata ako na biashara yoyote. Yeah? This kind of people watakwambia venye haya ya mimi land unataka kununua wapi? Ushago huko mababu babu yako akishakufa hutawaipata hiyo land. Sijui ushago huko sijui nini. Huko Nairobi sijui nini. Okay, with whatever which is happening, you have to be cautious as at least ukinunua land make sure unanunua land place poa na place ambayo iko na title deed. Kwa sababu what do you mean? Hatutawahi sasa jenga. You want us sasa tukuange tu tunakuange tu wapangaji mpaka it's all about risking. Hata sisi wenye tulikujanga huku nje we risked everything. Tulijua tunakuja kutafuta, so we had that faith. You know, ukiwa na faith ukimanifest, that's when you get it. Ukishajiambia tu from day one kuwa hii biashara na invest in ama najipeleka Gulf but siko sure kama nitapata job, trust me my dear, hautapata. Ukishajiweka in a position kuwa mimi hakuna mori ambao anaweza, hakuna, siwezi pata bwana hapa nje, siwezi pata, hautapata. Mwenye utakuwa unapata na kula pesa yako na kula Rosecoco yako anakutoka. But ukimanifest kwa mimi kuna mtu mpoa hapa nje ananingojea, trust me my dear, you will get it. So whatever you manifest with your mouth is what is inakuanga projected into action. Ukishajiita we ni failure, hata hutawezi kumanage kwa biashara, tayari umeshajimanifestia wewe utafail, hata ujaribuaje utaanguka. So ukiona mtu mwingine ambaye amejimanifestia success, then anataka kufanya kitu, before uanze kutupa mdomo kuambia mtu sijui oh, hii biashara sijui unataka kuweka pesa kwa kusoma, sijui unataka kufanya hii course haita iko na wahindi wengi, sijui iko na hapana. My dear, I'm always insisting, go for what makes you happy. Enda kwa hati yako, ni pesa yako, hakuna mtu ambaye anakusponsor wewe, ni jasho yako. Umeamua kufanya biashara, fanya research yako. Ukiona hiyo biashara inakufaa na environment yako place huko, go for it. Ukianza kusikiza advice za watu hapa nje, utakufa maskini. Hao wanakudanganya, oh, usifanye usifanye fanye. Kesho ameenda amefungua the same same biashara yenye wewe ndio ulimpatia idea, kumbe alikuwa na do ama alikuwa na kitu ametegea, but ana idea afanye nao nini. So hiyo idea yako unamwambia, then anakudiscourage, then yeye anaenda anaitafuta, which si mbaya, anaifanya si mbaya. Huku nje how many houses zimejengwa left, right and center? Si zote ziko na wapangaji?
So ukiwa na biashara yako hapa ya kuuza nguo, mwingine kwa yake pale, mwingine kwa yake pale, sinategemea kila mtu atapata customer, inategemea vile unajimarket. Simple. Usidiscourage mtu kufanya biashara yake simply because unataka yako iprosper iende mbele ama yako ilifail. And guys, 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 learn to follow your heart, learn to follow the people who are wishing you well. Not all friends are your friends. Other friends, acha nikwambie, ni maumbwa mwitu. Mtu anakuangalia tu vizuri kiwa hapo, ukishapiga tu kona hivi, ah, hiyo itaanguka, huyu hakuna kitu anaweza. Hiyo wanaume watakula hiyo pesa wamalize. That's how most of our friends wanaongeanga. They will not show you in your face. But the moment ukishaturn hivi, hawakutakiangi mazuri, especially hapa nje. Hakuna mtu kutakianga success. People are always waiting for your downfall, ndo wakuja hapo wakupatie 1000 comments za pole, haki pole, haki pole. Hizo nao watakupatia karibu 1000 comments. But the moment umeshaweka biashara yako hapa ati guys, nauza nguo za watoi, nauza mamng'aro za nio, ama nauza na deliver hii na hii na hii, can you support me? Utapata comments tatu. Tatu. Yeah? Wanatakanga tu always kusikianga the sad news. That's why unaonanga the sad news ati za sijui Saudi Mbocha amefanywa nini, sijui housemaid amerushwa, sijui ameuliwa, zinaendanga hivi like a burning bush. But ati dema ametoka Saudi ameenda home amejenga nyumba ako successful. Hiyo hata una posting hata inaishianga hapo. Hata watu wa KTN, watu wa NTV au watu wa media stations hawakutafuti. Wacha kuja tu huko na umeteseka, hata umechomwa na pasi kidogo hapa. Haya, uko kwa gazeti zote mpaka sijui wapi. So this is what I'm trying to tell you guys. Whenever you have something in your mind and you want to do something, do it. As after consulting with people who are like-minded like you, you don't need anyone's approval to do it. You prove them wrong. Kuwa, see, wewe ulini discourage nisifanye hivi na hivi. Guys, I'll tell you one story. Mimi ndio nikuja nikuwe personal trainer in Dubai, which I'm doing now, which have made me who I am. I told you, I've always been telling you, I was security with Arkan Security. Na nikiwa Arkan Security, nilitaka kufanya hii course ya personal training. By then it was 8,000. 8,000 ni kitu kama saizi 300K ya Kenya. You know, some of my friends wenye niliwaambia, guys, I want to do this and this course, nimeona best yangu anaifanya and I think I can do it because anyway I had a good body structure as well. So nikaambia I have passion in it, so let me just do it. You know how many people waliniambia usijaribu, usifanye, usifanye nini, usifanye, usije, pesa yako itaenda, utakosa kazi, utafanya nini. So if I could have listened to more than those 6 to 10 people, by now I could have been anybody. Ningekuwa bado napigia tu saluti pale, ningekuwa tu bado Papa Shirandula. You know, then this after 6-7 years later, these same people who are advising me not to do this, not to do this, they are still in the same job yenye nalipwa tao mbili, tao mbili, same job. Yeah? Same job mpaka leo. So whenever you go for something, put your goals straight. Make your mind clear. Take advices za watu left, right and center, but siphon them. You know, zile ambazo zinakufaidi chukua, zile ambazo zikufaidi ambao 90% or 99 utapata zikufaidi, tupa na huko. Go for what makes you happy. Some people wako huku nje hawakupata nafasi za kujisomesha, hata ana pepata moja ya college, ali drop. Huku courses mingi hata zitahitaji hata kuhata hata na pepa moja ya college. Anataka tu kuwa na certificate, kuwa feel kuwa pia yeye amesomea kitu, hata kama hiyo course itamcost shilingi 10, but amejilipia, amesomea kitu. Hiyo inakupatia prideness nyingine kuwa ya now I've made another step in life. You know, si lazima hata utafute nao job. No? So most of these opinions that tunatafuta kwa watu left, right and center, usizitilie maanani sana, kwa sababu most of these people, they're just there to discourage you, they're just there to kill your heart. Wanataka always ukuwe level moja nao. The moment umeanza biashara yako, umeanza something you're trying to push to make your ends meet, watakudiscourage, watakuandikia vitu ambao hazina maana kwa page yako, kwa sababu simply hao wamefail in life, so they want to drag you down to be failure kama hao. Usiwahi sikiza watu kama hao. Wewe you have your priorities, mama, baba, you have your goals, go for them. Just give yourself this time span kuwa mimi saizi wananidiscourage, saizi wananitenga, wanisupport, but in future wataanza kusema ati oh, huyu mjamaa tumesoma naye, huyu mjamaa tulikuwa tunafanya kazi naye, huyu mjamaa namjua from sasa. Saizi ndo wanakuuliza unanikumbuka, unanikumbuka. Hapo ndo mimi nakuulizanga, hebu nipatie majina yako yote tatu ya ID. Ulikuwa unaitwa nani? Kwa sababu you never supported me when I had this dream. Now that I've struggled my way up, nime make it a little bit kidogo, so you want to associate yourself with if you're not there for me when I was down there, don't look for me when I'm up here. Hiyo ndo weka always ikuwe logo yako. Kama huko na mimi nikianza, usinitafute nikisha make it tafadhali. Hata kama sita make it big, but at least where I will be, I'll be satisfied with whatever I have. No. So that's simple. Follow your heart, baba. Follow your heart, mama. Don't listen to other people's negative comment or negative.